Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much, thank you for subscribing. Asante kwa kuweka notification on. Uhondo utakaposhuka basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Taarifa za hivi punde zinaarifu kwamba jamaa mmoja kati ya umri wa miaka 30 hivi na 40 amepatilizwa kichapo cha umbwa au amepewa kichapo cha umbwa moja kwa moja baada ya kuweza kukoni zaidi ya shilingi 50 katika duka la MPesa. Inaarifiwa kwamba jamaa huyu alifika katika duka hilo akijifanya tu mnunuzi tu au mteja, na vile vile sijui ndio hii namba ya Safaricom, hebu ongea na wao. Pengine hawa watu imewahi kutokea, finya hapa finya hapa, mhudumu wa MPesa kufinya kufinya akapata zaidi ya 50K zimekwenda. Wengine wanasema 68,000, wengine 60 hivyo, ila hadi kufikia sasa inaarifu kwamba ni zaidi ya 50K zikakunywa maji namna kama hiyo. Hata hivyo jamaa akakamatwa na baada ya mwenye MPesa kupiga kamsa tu pale na akarukiwa na wananchi na ambao wameamua kumfunza namna ya kuishi mjini, na inaarifu kwamba wamemsalimia kidogo kama wanavyosema matamshi ya wanajenzi moja kwa moja. Kwa sasa jamaa huyo ilibidi aokolewe tu na yule yule mhudumu wa MPesa tu moja kwa moja baada ya wananchi kuweza kumwamlia na kuweza kumsukuma kadri ya uwezo wao tu moja kwa moja. Kwa sasa hivi yupo katika kituo cha polisi cha Central ambako anazuiliwa na tayari ameshafikishwa pale. Tasubiri kuona je itakuwa kwaje na mambo yake yataendaje tu jamaa huyu. Lakini taarifa za hivi punde zinaarifu kwamba jamaa amepatiliziwa kichapo cha umbwa moja kwa moja na wananchi. Alifanikiwa kuweza kuiba zaidi ya 50,000 au zaidi ya 50K katika basi MPesa moja pale karibu na Sakuba eneo la Frontline mjini Marsabit. Inakuwa kwaje? Jamaa alifika pale tu kama mteja wa kawaida na vile vile tu sijui zungumza na watu wa Safaricom, finya hapa finya hapa, mtu akapata shilingi elfu zaidi ya 50 zimetoka kwenye simu yake ya MPesa ya kazi, na ndipo hapo jamaa karukiwa katendewa basi haki kiduchu namna kama hiyo, na hivyo ndivyo ilivyo. Aliokolewa baadaye na kwa sasa hivi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Marsabit hapa Central moja kwa moja. Mengi zaidi itakuwa tunafuatilizia kesho na maafisa wa polisi, tutakuwa tunamtafuta OCPD bwana Edward Dirango mwenyewe au OCS bwana Edward Mabonga mwenyewe ili kuweza kupata kujua zaidi kuhusiana na taarifa hizi, na je mambo yakoje, na je inakuwa kwaje moja kwa moja. Kisa hichi cha jamaa huyu kinajiri siku chache baada ya kuarifiwa kwamba kuna senti feki ambazo zinazagaa. Wiki jana tu inaarifiwa kwamba kuna mshikaji alikamatwa na pesa feki zaidi ya shilingi 20,000 ambazo zilikuwa zinazagaa zagaa mtaani tu moja kwa moja. Jamaa wako na dhao zile feki au ndovu feki tu na ambazo zinasambaa sambaa mjini Marsabit. Hivyo linatia wasiwasi sana. Je, inakuwa kwaje? Ndio tabia za kihuni zinaongezeka mjini Marsabit au ndio wahalifu ndio wameanza kutua au inakuwa kwaje? Basi hayo yote tutakuwa tunabaini siku ya kesho na maafisa wa usalama, ambapo either OCPD au OCS mmoja wao tutakuwa tunapiga story naye kesho na kuyapata tu watakayoyasema. Fanya kusubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, juu manake yote tutayabwaga tu papa hapa moja kwa moja. Hivyo kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe, weka notification on, uhondo ukishuka utakuwa wa kwanza kuweza kupata.